Habari za jioni mpenzi mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yaliyofika mezani kwetu hii leo. Wakazi wa mabondeni jijini Dar es Salaam walioanza kurejea katika nyumba zao wamekaidi agizo la kuondoka maeneo hayo ili kuepusha maafa baada ya mamlaka ya hali ya hewa kutangaza uwepo wa mvua kubwa zilizotabiriwa kuanzia leo. Wakiongea na Kurasa kwa nyakati tofauti, wakazi wa eneo la Kigogo wamesema hawana pa kwenda, na kuhusu tishio la mvua kubwa wamesema wanamwachia Mungu awanusuru nalo.
Yakija ndo kama hivi tutakimbia kama hivyo, sijui wamesemaje, mimi sijasikia vizuri, labda sijui watakuwa wameandaa maeneo ya tukitoka hapa tutaenda huko, lakini tutakuwa tayari kwa hilo, ila kwa sasa hivi hatuna jinsi, yani itabidi tu turudi majumbani kwetu na karabati kama hivi.
Tumeamua turudi tena bondeni kwa usalama wa vitu vyetu, lakini vivyo tunaomba serikali itusaidie ili tuweze kwenda kukaa tena, maana sasa hivi tunakaa kwa mashaka. Kama jana walituambia tena mafuriko yanarudi tena, ikabidi sasa tuanze tena kubeba tena mizigo, tukaanza kukimbilia tena juu.
Kwa kweli mimi itabidi nimtegemee tu Mwenyezi Mungu, kwa sababu kule shuleni kwanza nikifikiria watu ni wengi, sawa bwana, na kule kila mtu unamkuta, kila mtu ana magonjwa yake, umeona bwana. Kwa hiyo yani kuna hatari kubwa ya kuambukizana magonjwa.
Tuendelee na Kurasa. Mbunge wa Wawi kwa tiketi ya chama cha CUF Hamad Rashid Mohamed amerejea tena kauli yake ya kumtaka katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad kujiuzuru wadhifa wake ili kukinusuru chama na migogoro. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, Bwana Hamad Rashid amesema ameshangazwa na jinsi ambavyo uongozi wa CUF unavyohofia yeye kuwania nyadhifa za juu wakati ni haki yake kama mwanachama.
Kwa nafasi yake Maalim Seif na kwa kitendo kwamba yeye ni mwenyekiti wa kamati tendaji ya chama. Kamati hiyo tendaji ya chama ndiyo iliyochagua kamati ya nidhamu, lakini yeye mwenyewe kama mwenyekiti ameshamwandikia Profesa Lipumba msimamo wa kamati tendaji juu ya kufukuzwa mimi, Doyo na Shoka, na kwamba wengine wataadhibiwa kwa karipio. Maamuzi yashatoka. Kama kashatoa maamuzi nje ya utaratibu, Maalim Seif awajibike. Unawajibikaje wakati wewe ni mwenyekiti unaongoza kikao? Kikao hicho hicho ndicho kilichochagua wajumbe. Watu hao unawatuhumu unawapeleka huko. Watu hao unawatuhumu, umeshapita kila wilaya na mikoa kwenda kuwatuhumu, kuwatia hatiani. Kilichobaki sasa ni ile judgment tu kwamba miaka mingapi, miaka 10 au miaka 15. Halafu unasema wewe unaendelea na ofisi. Hustahiki.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Hali ya usafiri katika kituo cha mabasi ya kwenda mikoani na nchi jirani cha Ubungo jijini Dar es Salaam imerejea katika hali ya kawaida baada ya abiria kupungua katika msimu huu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Wakiongea na Kurasa, wasafirishaji wa abiria wamesema msongamano mkubwa wa abiria ni kutokana na wakazi wengi wa jijini kupendelea kwenda mikoani kusherehekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya.
Bwana, hali ya usafiri bwana, kwa kusemeza kweli ni nzuri kiasi, kwa sababu watu walikuwa wameenda kula sikukuu wamekwenda salama na tunashukuru hamna ajali ilikuwa imetokea yoyote. La kwanza kushukuru ni hilo. La pili, hali ya usafirishaji bwana ilikuwa haina matatizo kwa sababu Sumatra walisimamia swala la nauli. Walikuwa wanapanda kwenye magari wanachunguza na kuwahoji abiria. Bwana, mmetoa shilingi ngapi? Wanasema tumetoa kiasi. Kama Dodoma nauli ni shilingi 13,900. Kwa hiyo hamna abiria labda useme amelanguliwa au abiria alikuja akatapeliwa tapeliwa. Kwa kweli swala hili katika mwezi huu hapa sisi hatujaliona.
Nauli kwa kweli nashukuru kwamba nauli hawajapandisha. Mfano kama usafiri wetu wa burudani huu ni kwamba kila siku ni shilingi 12,000 tu, ambayo sasa na kipindi cha nyuma. Kwa sababu sisi ni Wasambaa wa Lushoto, kutoka Lushoto mpaka kutoka hapa mpaka Lushoto ni shilingi 12,000, ila Korogwe wanachukua shilingi 10,000. Kwa hiyo usafiri wao ni mzuri tu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Mary Richard. Endelea kutazama vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.